Na katika yale maongezi inaonekana kuna mtu amemuua. Ngoja nikuonyeshe picha ya huyo mtu aliyekuwa anaongea naye. Vipi? Mbona umeshtuka? Unamfahamu?
Oh, jamani, jamaa ambaye aliniteka mimi.
Ati nini?
Nakwambia ukweli kabisa.
Aha. Kuna kitu nimekigundua sasa. Na ndio maana nilikwambia na wasiwasi na dadi.
Huyo mzee nimemkosea nini mimi? Mpaka anaamua kunifanyia hivi. Kwa nini?
Yaani kama ni huyo ndo amehusika kukuteka na nimemkuta na mzee, kutakuwa kuna siri kubwa inaendelea. Tunapaswa kuwa makini sana.
Hakuna cha siri kubwa. Ni lazima mzee aniambie nini kinachoendelea. Haiwezekani nitumie watu mimi aniteke. Kwa nini? Nimemkosea nini?
Ngoja kwanza nikwambie ndugu yangu, hapa tusikurupuke kufanya maamuzi. Inabidi tujifanye wajinga ili tufanye uchunguzi. Tukishakuwa na ushahidi, basi tutajua kitu gani cha kufanya.
Mimi sidhani kama nitakuwa mvumilivu katika hili. Kwa nini? Nimemkosea nini?
Chike, hebu jaribu kunielewa. Mimi sina uhakika kama kweli amepanga kukuua wewe, na ndio maana nimesema tukae kimya ili tufanye uchunguzi wetu kimya kimya, na tukiwa na ushahidi tutaweza kufanya maamuzi. Calm down brother.
Chike amepatikana siku ya jana na bahati nzuri ni mzima wa afya na anaendelea vizuri. Na kuhusu Maxi, yeye ameenda Ukerewe kumuuguza baba yake. Kwa maana hiyo, hakuna mwanafunzi yoyote aliyopotea mpaka sasa. Kesho ilikuwa ni siku ya kufanya mitihani, lakini kwa changamoto iliyojitokeza inabidi tufanye kesho kutwa, na hakuna sababu nyingine tena. Nadhani tumeelewana. Haya, kila mtu akajiandae kwa ajili ya mtihani. Madam.
Mimi hata sijawaelewa ujue.
Sasa kufanya mtihani kesho kutwa, mbona kama wametushtukiza?
Hata mimi nashangaa, lakini ratiba zilipangwa hivyo.
Hata kama ina maana ili tukio la Chike wao halijawagusa kabisa.
Ratiba za mtihani zikipangwa, hata afe mkuu wa chuo lazima kufanyika.
Na vipi kuhusu Chike, inamaanisha hatufanya mtihani, itakuwaje sasa?
Hapo inabidi tumuulize.
Ngoja niongee naye baadaye. Kwanza akili yangu haijakaa kufanya mtihani kabisa.
Nakujua shoga yangu na ulivyokuwa mvivu kusoma.
Hii mitihani watafeli watu wengi nawaambia.
Ukiona hivyo ujue hujasoma wewe.
Nimesoma shoga yangu. Sema sasa hivi kuna huyo bwana nimempata. Yaani naona kama ananipoteza kabisa.
Kama kawaida yako.
Nakwambia penzi lina siku moja, lakini kama mwezi vile.
Wacha we. Hebu usiniambie.
Alafu sasa nachojivunia kwake. Anajua kuhonga yule baba. Alafu pesa anayo.
He, kumbe ni mubaba.
Simaanishi hivyo. Ni mkaka mmoja hivi handsome boy. Alafu amepanda juu hewani kiasi.
Kwa hiyo kumbe ndiye anayekutoa akili hadi unashindwa kusoma.
Yeye nakwambia toka ile jana sijapata hata time ya kusoma.
Kama mimi hapa sina hata muda ya kusoma, muda wote namwaza tu Raji.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Vipi ndugu yako anaendeleaje?
Anaendelea poa.
Okay, sawa. Nataka uje sebuleni kidogo tuongee.
Sawa.
Unajua mwanangu, nakuamini sana wewe. Na najua wewe ni mwelewa. Sasa kuna kitu nataka nikuombe.
Nakusikiliza baba.
Naomba yale yote uliyoyasikia siku ile nikiongea na yule kijana, usimwambie ndugu yako Chike wala mtu yoyote yule. Mimi ni baba yako, nimekosea. Fanya kama hukusikia chochote.
Sawa. Ila mimi nina swali baba.
Uliza.
Hivi wewe unafanya kazi gani?
Hizi kazi ndogo ndogo za ujasiriamali.
Sawa baba, nimekuelewa. Sitamwambia mtu.
Asante. Nataka nikununulie gari nyingine ya kutembelea. Na usimwambie ndugu yako Chike. Ni siri ya mimi na wewe.
Sawa.
Basi wacha mimi nitoke mara moja.
Okay, tuachane na yote hayo. Leo nimepanga tuonane.
Kwani hapa tumekutana au?
Najua umeelewa ninachomaanisha Jessica.
Sijakuzoea bado. Lakini siku yote nikipata nafasi basi nitakwambia.
Sawa. Ila naomba usinizungushe sana. Si unajua nakupenda wewe peke yako na sina mwingine wa kunipa raha.
Usijali, nitafanya kwa ajili yako.
Okay. Kwa hiyo leo ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
Nipe tu yote ulopanga kunipa.
Sawa. Nakutumia milioni 1 ili uende saluni ukasuke. Ili siku tukionana wewe umpendeza mara mbili zaidi ya hapo.
Asante sana mpenzi wangu.
Yes, hello.
Mambo Raji, ndugu yako anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu. Yuko sawa.
Okay, ila sorry Raji, kuna kitu nitaka nikuombe kama hautojali.
Hamna shida madam, niambie tu.
Nakualika dina nyumbani kwangu leo. Kama itakupendeza, nilikuwa naomba ufike bila kukosa.
Sorry. Hiyo dina umealika watu wangapi?
Watu kama watano hivi.
Okay, sawa. Basi nitajaribu kuangalia muda, kama nitaweza kupata nafasi nitakwambia.
Sawa, ila nakutegemea wewe.
Okay, usijali.
Karibu sana Mima.
Samahani lecture. Umeniambia unataka tuongee, lakini mbona umenileta chumbani?
Mima, kwani watu chumbani hawezi kuongea?
Lakini
Mima, wewe njoo tuongee. Unaogopa nini? Come on.
Hivi Mungu, hili fungu umenipangia, au pengine ni ya dunia, makubwa ya machungu ninaumia, niokoe mimi.
Mima, mitihani inaenda kuanza. So, wewe umechagua kufeli au kufaulu.
unajua kabisa siwezi kuchagua kufeli. Mi nataka kufaulu.
Okay? Sasa kwa kuwa umechagua kufaulu, leo ndo siku ya mitihani na ndio leo siku ya kupanga matokeo yako. Utachagua mwenyewe Mima, kufaulu au kufeli.
Na nataka nikuhakikishie kwa hii siri itabaki kuwa ya mimi na wewe. Hakuna mtu yoyote atakayejua hili.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza.
Ulisema tutakuwa watano. Mbona wengine hawajafika?
Watakuja tu, usijali. Chakula kipo cha kutosha.
Mimi nadhani ahadi yangu imetimia. Hivyo nilikuwa naomba nikuage. Maana muda umeenda sana. Na sidhani kama nitaweza kuwasubiri mpaka wafike.
Ulivyo na haraka sasa. Kama unawahi kunyonyesha.
Sio hivyo. Ndugu yangu anaumwa. Ukumbuke hilo.
Mzee si yupo lakini. Au?
Ndio yupo. Ila ni vizuri zaidi kama na mimi nikiwepo.
Okay. Raj, subiri kidogo, kuna kitu nataka nikwambie.
Doi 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 doi. Uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia. Takupa vyote, ntakupa mimi, takupa moyo, takupa mwili, penzi biriani tamu kama nini, tamu zaidi ya vanila. Ukiwa mbali nahisi kulia, baridi homa vinanirudia.
Raj, kama mapenzi ni ujinga, acha tu niendelee kuwa mjinga kwako. Nimeenjoy sana leo, japo furaha yangu bado haijafika mwisho.
Sikuelewi bado. Kwani unataka kusema nini?
Dina ya leo ilikuwa kwa ajili yangu mimi na wewe tu, hakukuwa na mtu mwingine yoyote. Nilikudanganya tu ili usikose kuja. I'm sorry.
Sawa madam. Nakuelewa. Basi naomba uniruhusu niende.
Raj, naomba umalize kula chakula chote nilichoandaa kwa ajili yako.
Madam, nimeshakula chakula chako na nimeshiba. Ila asante kwa chakula chako kitamu.
Raj, namaanisha hata mimi ni chakula chako pia.
Madam, mimi nilishasema siwezi kuwa na wewe.
Unajua wewe ni mkubwa kwangu, alafu isitoshe wewe ni madamu wangu. Sidhani kama itakuwa ni sahihi sana.
Raj, naomba tuachane na yote. Nimevumilia sana. Nihurumie japo leo tu.
Kama nyota ya angani ung'arapo kajua, sauti yako kama kinanda, yani unanichengua, unanishinda moyo nkiupiga konde, tulia, nipe chance usiwe na wasi tena na kwetu tojutia. Nataka wewe wa mwisho, sipendi kwingine, wa mwisho mwisho tu,